Jameni? Na ndio sababu mimi nitarudi hapa kabla ya Disemba katika mpango ya housing. Hapa Nyeri tumekubaliana na gavana wenu, tumekubaliana na hawa wabunge. Hapa Nyeri tunajenga nyumba 10,000. Tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi ya kujenga nyumba hapa Nyeri. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Othaya, hawa vijana ambao tunawatafuta watafanya hiyo kazi, nyinyi vijana wa hapa Othaya muko tayari? Muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Neguo? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ile kazi itapatikana mtafanya. Kama ni ya electrician mtafanya, ya plumber, ya carpenter, ya mason, kazi yote. Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa. Pia nimekubaliana na huyu Wainaina mjumbe wenu ya kwamba kila ward tutaweka ICT hub, mahali tutaweka kompyuta, kwa sababu tumetafuta kazi ya hawa vijana. Watu wa Marekani wamekubali kutupatia kazi, watu wa kule Ujerumani, rais wao walikuwa hapa Kenya, wamesema wanahitaji vijana 400,000 wa kufanya kazi. Watu wa kutoka Singapore wametuambia, kutoka Korea wametuambia wako na nafasi ya ajira, na hiyo itafanyika ndani ya mtandao. Tunataka kila ward vijana 300 mpaka 500 wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wakitoka shuleni tunapanga ajira yao, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakitoka shuleni ama university ama college wasikuje kuhangaika barabarani, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa ulevi. Tuwe na mpango kamili, na ndio tumeweka pesa katika budget hii ya kupanga ajira ya hawa vijana. Ndio mnaona watu wengi wanapiga kelele kwa sababu hatujawahi kama taifa kupanga vile vijana wetu wakitoka shuleni na college na university watapata ajira, kwa sababu tunapata hasara nyingi. Tunaweka pesa mabilioni kwa masomo, lakini kama hatutapanga vile ajira ya hawa vijana itapatikana, si tutaweka hawa watoto wetu hasara? Ni kweli ama si kweli? So tumekubaliana, tunapanga. The way we are investing in education is the way we are going to invest in making sure that we have jobs for our young people who get out of school, who get out of college, who get out of university, because that is how we are going to benefit from the investment in education. Watu wa Othaya tunakubaliana? Tunakubaliana? Hiyo kazi yote tumekubaliana na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Mambo ya kahawa, mambo ya chai, mnajua tulikubaliana. Chai ya Kenya tunauza only 5% ndio inafanyiwa value addition. Sasa tumesema in the next 3 years lazima tuondoe mambo ya value addition from 5% of our tea to 50% of our tea. We must add value, create jobs so that we can create more resources na wakulima wapate pesa zaidi. Na ndio sababu hiyo katika hii budget tumeondoa ushuru ile inaitwa VAT kwa mambo ya chai, ndio wakulima wapate mapato zaidi kwa sababu tumewaondolea ushuru. Jambo la pili, tumeondoa ushuru vile vile kwa ile packaging material ambayo itatusaidia kwa value addition ya mambo ya kahawa na mambo ya chai. Na nimekubaliana na wale wote ambao wanafanya hiyo biashara ya kwamba chai ya Kenya haitakuwa inauzwa kwa magunia. Sasa chai ya Kenya tutaifanyia value addition, ndio ajira ipatikane na pesa zaidi ipatikane kwa mkulima. Na vile vile tumepunguza gharama ya mbolea. Ile mlikuwa mnauziwa shilingi 5,000, mwaka huu tuliteremsha mpaka 3,500. Juzi Jumatatu mmesikia nimetangaza, sasa tunateremsha zaidi mpaka 2,500 kwa sababu tunataka wakulima wetu, we increase our production so that every tree gives us more kilos of tea, gives us more kilos of coffee. Na nimesema leo ya kwamba mambo ya kahawa, wananchi wameniambia Kiganjo iko mbali, Sagana iko mbali, mahali mnatoa mbolea kwa sasa. Tumekubaliana na hawa viongozi, sasa hiyo mbolea haitakuwa huko Kiganjo, tulete Othaya ili watu wa Othaya wapate.
Wapate mbolea ya chai Othaya. Watu wa Othaya wapate mbolea ya kahawa hapa Othaya. Si tumekubaliana Kahiga? Gavana wetu yuko hapa, nimekubaliana na yeye. Na niko hapa na waziri wa kilimo vile vile Linturi, tumekubaliana ya kwamba store itapatikana hapa. Na ile ya kahawa kwa mfano, tutapeleka mbolea kwa factory. Kila factory itakuwa inapatiana mbolea hapo kwa factory. Nekuo, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu mambo ya kilimo si mambo ya mchezo. Na nilimwambia deputy wangu Rigathi Gachagua alifanya mkutano pale Meru ya mambo ya kahawa. Stakeholders tumeketi chini na wao. Brokers lazima watoke. Wakora watoke. Cartel waondoke. Ndio mkulima apate haki yake. Neguo. Na mimi nilipatiwa kisu kubwa sana kule Kasarani. Na hiyo ndio ya kufyeka wakora wote watoke. Ama namna gani? Kwani mnafikiri mimi nitakaa na kisu na wakora wanahangaisha wakulima? Ah, bana, watakiona na wajipange na waondoke mapema. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa mliona jana. Tumesema maziwa ambayo inaletwa sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka nchi nyingine, ati powder milk inaletwa hapa Kenya kuja kuumiza soko ya wakulima wa maziwa yetu hapa Kenya. Hiyo tumesema haitafanyika tena. Ndio tumesema hiyo mambo ya kuagiza powder milk tumefunga. Maziwa ile itapatikana hapa Kenya ni ya hawa ya wakulima wetu. Na wakulima mjipange. Kwa sababu vile vile katika hii budget tumeondoa ushuru kwa animal feed. Tunataka maziwa wakulima waongeze mapato yao. Ndio wakulima kwa ng'ombe moja kwa kilo moja wapate mapato zaidi. Na tutafunga soko ya wale wanataka kutuletea competition ya maziwa kutoka nchi zingine ambayo wamefanyia subsidy na yetu haijafanyiwa subsidy. Neguo. Tumekubaliana vile vile kusupport wakulima wa maziwa hapa Nyeri. Tunawapatia milk coolers 30 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila ward iwe na milk coolers ambayo mnasaidia kukusanya maziwa yenu, mna preserve, mnaweka cold room, ndio bei ipatikane kwa fresh milk, bei ambayo itatosha. Na mkisanya ya kutosha, tutawasaidia na mambo ya processing ili tuhakikishe ya kwamba mapato zaidi inaenda kwa mkulima, sio kwa wale brokers wako huko katikati. Sijui kama tunaelewana watu wa Othaya. Tumekubaliana hiyo kazi tutafanya pamoja. Tumekubaliana hata na wale watu wa upinzani. Tumewaambia wale watu wa upinzani maneno ni ngapi? Ni mbili. Jambo la kwanza tumesema, na tumesema mchana. Unajua hao watu wamezoea tabia mbaya. Walikoroga Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wakakuja wakahangaisha Uhuru mpaka wakahama na handshake. Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Ama namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana mambo ya handshake na nusu mkate wasahau. Jambo la pili, tumekubaliana ya pili ya kwamba mambo ya vita, mambo ya kuharibu biashara ya watu, kuharibu, kuchoma mali ya serikali, kuchoma barabara na mataya, kuharibu mambo ya nchi na kusabotage uchumi wa nchi, hiyo pia itakoma. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na nimewaambia nitawakalia ngumu hii watu. Ati mtu anaenda kukusanya vijana ati wapige mawe polisi na waharibu barabara na waharibu biashara ya watu na waharibu biashara ya mama mboga. Mama mboga amewakosea nini? Ama namna gani? Si uchaguzi tulimaliza? Ama namna gani? Kuna uchaguzi ilibaki hapa Othaya? Si tulimaliza ya MCA, ya mbunge, governor, senator, rais tulimaliza? Ama namna gani? Ile uchaguzi ambayo iko ni 2027, wangoje. Na hiyo hata sijui kama watakuwa na agents siku hiyo. Tuko pamoja jameni? Neguo. So tumewaambia wawache mambo ya vita, wasahau. Mambo ya handshake wasahau.
Hiyo kazi ingine tunataka kupanga tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Othaya, jameni, mnakubali tuendelee hiyo barabara? Mambo ya handshake tumekataa, nusu mkate tumekataa, mambo ya violence tumekataa. Hebu nione wana anakubaliana na mimi hiyo barabara. Harambee! Eh? Na nafikiri mmesahau mambo ya chama ama mambo gani? Harambee! Ehe, mi naona kumbe network bado iko. Sasa niko hapa na deputy wangu Mheshimiwa Riggy G, anaitwa Rigathi Gachagua. Si awasalimie? Haya, salimiana Riggy G.
Andũ a Mwai wa Kibaki, mũrĩ o kuo andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩirie, nĩ mwona njamba itũ, mũthamaki witũ, nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Eh? Kaĩ ona inyuĩ mũtithakaga ĩ, atĩ mũkaruta mũndũ wendagia ngũkũ mũkamũtua mũthamaki.